Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na DIAMOND Platnumz, Baba Levo, Fundi Majumba na Mwijaku bana. Bosi mmoja machawa wawili bana wameonekana jijini MWANZA Rock City bana. Ikumbukwe siku ya kesho bana kutakuwa na show pale Zekaski tarehe 28 mwezi wa 5 2022 bana, kutakuwa na show ya DIAMOND Platnumz pale Zekaski bana. Machawa wawili hawa na DIAMOND ambaye ni bosi wao bana, wameonekana wakiwa airport na wamepanda gari moja, ambapo mimi nimeona nikusogezee video hiyo ambayo itakuwa na Mwijaku, Baba Levo na DIAMOND Platnumz ndani ya truck moja bana, ndani ya gari moja bana. Machawa hawa bana wameonekana wakiwa wanatoka airport na wakiwa na DIAMOND Platnumz bana. Hebu tukacheki hapa video afu kisha tunarejea tusikie wadau wanazungumzia nini kuhusiana na Mwijaku bana kuonekana na DIAMOND afu akiwa na Baba Levo. Tuende tukacheki hapa video kisha tunarejea.
Twende kubwa.
Ya kucheki video hii hapa bana, mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, ni wadau na wenyewe wanatuma komenti zao, hebu tuende tukapitie mmoja baada ya mwingine bana, wanazungumzia nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Mwijaku jamani, akaweka emoji ya kulia, Mwijaku jamani, akaweka emoji za kulia bana.
Yako safi.
Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ukute Mwijaku yupo chini ya ulinzi hapo na hamjui. Ukute Mwijaku bana yupo chini ya ulinzi hapo alipo na hamjui. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu hawasikii usiku akilala, huyu baba anaheka heka, Mwijaku atakufa mdomo wazi. Mwijaku ukilala huwa huwasikii usiku. Utakufa mdomo wazi kwa sababu unaheka heka sana bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mwijaku atafika mbinguni yupo hoi. Mwijaku bana atafika mbinguni yupo hoi. Napendaga cheko la DIAMOND. Huyu hapa alisema napendaga cheko la DIAMOND, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii ya lini DIAMOND huyu Mwijaku ana roho mbaya sana na wewe kuwa makini. Hii ni ya lini? Ni ya leo leo time hii hapa. Unaona bana, Mwijaku ana roho mbaya sana, DIAMOND kuwa makini na wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Mwijaku atafika mbinguni kwa kuvutwa. Mwijaku bana atafika mbinguni kwa kuvutwa bana. Lakini huyu hapa alikuja machawa wanajuana kwa vilemba. Machawa wanajua, machawa akiweka emoji za kulia wanajuana kwa vilemba. Mradi washibishwe matumbo zao, yani ni mradi tu washibe matumbo yao. Lakini huyu hapa, nyie Mwijaku mwenzenu kapewa pesa hamjui tu, huyu anaijua kuitafuta pesa. Nyie Mwijaku mwenzenu kapewa pesa hamjui tu, anajua kuitafuta pesa. Baba Levo kanuna kinoma yani. Baba Levo kanuna kinoma. Naona kutwa kumtusi Mondi nyie, Kutwa kumtukana DIAMOND vipi tena? Lakini huyu hapa Mwijaku ndo Mtanzania ambaye hajawahi eleweka. Mwijaku ndo Mtanzania pekee ambaye hajawahi kueleweka bana. Babu kubwa bwana, comment babu kubwa bwana. Lakini hapa alikuja akasema kwamba huyu baba nikimkuta mbinguni tajua kweli uchawi upo. Huyu baba Mwijaku tukimkuta mbinguni atajua kweli uchawi upo. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akazungumza, hakika pesa haishindwi kitu. Hakika pesa haishindwi kitu. Kama Mwijaku juzi tu katoka kumpondea Lakini leo hii bana yupo na boss DIAMOND Platnumz bana wakielekea kwenye show yao. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema yes, hii ndio biashara. Yes, hii ndio biashara ya mziki. Sasa na unaambiwa ukishindwa kupambana naye. Yes, hii ndio biashara ya mziki. Unaambiwa ukishindwa kupambana naye, ungana naye. Safiri safi ndio mtu atakuwa makini kuitumikia nafasi yake, kutumikia nafasi yake akiipata. Safi sana, mtu hapo atakuwa makini kuitumia nafasi yake akiipata bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Wanyamwezi wako vizuri, wanaitetea Kigoma ipasavyo. Wanyamwezi wapo vizuri bana, wanaitetea Kigoma ipasavyo. Dunia ina mambo ka, dunia ina mambo kwa nguo kali bei, unaona, tafute Mwijaku. Mwijaku naye bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema make hapo ni cheke kwanza, leo aongei yale yanayoongeaga kwenye kamera, leo aongee yale yanayoongeaga kwenye kamera. Mwijaku atafika mbinguni amechoka sana, maana ana kazi nzito. Mwijaku bana atafika mbinguni amechoka sana, maana ana kazi nzito. Lakini Mwijaku atafika mbinguni amechoka sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba bure chawa wa mzee wa wananjaa, chawa wa mzee wananjaa. Naye huyu hapa alikuja akasema kwamba na yeye amrushie Chibu vijembe, na yeye amrushie Chibu vijembe. Wabongo nyie watakufanya nyongo nyongo, sisi hatuwaelewi bana. Na yeye atamrushia Chibu vijembe bana. Lakini hapa akili mtu wangu mwenzio hapo anaingiza mchele mwingi, alafu ukitoka hapo ni kumtukana Mwambino bana. Akili mtu wangu bana, mwenzake hapo anaingiza kipunga kingi, akitoka hapo ni kumtukana Mwambino. DIAMOND na machawa wake da, DIAMOND na machawa wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu muuza mahindi mmoja anasema Mondi ana roho mbaya. Alafu muuza mahindi mmoja anakuja kuzungumza bana, Mondi DIAMOND Platnumz bana ana roho mbaya sana bana. Unaona bana, da kweli ana roho nzuri bana. Lakini huyu hapa alikuja, ndo maana humu mtandaoni usishupalie ugomvi wa watu, utakuja lia mwenzako mtaani, mambo safi. Ndio maana humu kwenye mitandao ya kijamii bana, usishupalie ugomvi wa watu, utakuja kulia wenzako, mambo ni safi, mambo ni bul bul, mambo ni hivi, mambo ni ii. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na swala la Mwijaku bana kuonekana kwa DIAMOND Platnumz, kipenzi cha watu bana, wakiwa Rock City na juzi kati tu ametoka kumsiliba mbele ya kamera bana. Weka komenti yako hapo chini, machawa hao kumsupport DIAMOND Platnumz bana, kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuipeperusha Kigoma. Weka komenti yako, lakini kama huja subscribe, naomba usubscribe channel yetu ili kujipatia taarifa kwa wingi zaidi. Asante.